Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena tuko na miamba hapa, vijana ambao ni maarufu sana, wasanii wakubwa hapa nyumbani. Leo imekuwa kama surprise bwana kukutana nao kwa mara nyingine tena. Bwana, upande wa kushoto yupo mwamba anaitwa P-Boy Striker na upande wa kulia yupo mwamba anaitwa Kuku Ngwendu wa Zabanga Sese Seko Apolite Thomas. Bwana, hii ni miamba ambayo inatisha sana hapa nyumbani. Leo bwana, kitu ambacho hukijui, yani nimewakuta maeneo ambayo sikutegemea kabisa kuwakuta, ila mwanzo kabisa tuwajulie hali na mwingine tutajua, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Sadi TV. Mwamba, mambo vipi?
Kama namshukuru Mungu.
Mzima vipi hali?
Fresh ile ile.
Kwema? Misha naenda.
Mesha zinaenda
Haya bwana, leo ni siku nyingine tena nimewakuta kwenye mazingira ya mambo ya mpira au kwenye ball. Mnaweza mkaniambia nini, au tunaanza kwa mchezaji afu tunamalizia kwa kocha?
kwa kocha. Ya leo tumeona tuchangamshe mwili kidogo kama kuna kamechi na wakawa wametuhitaji na sisi tu perform. Lakini bado muda tupo nje tunasikilizia tuingie. Na kocha ni Apolite, mimi ndo 9.
Hongereni sana. Apolite, tunasikia wewe ni kocha, ni kweli au vipi?
Yeah, mimi ndo kocha ya timu hiyo.
Timu gani?
Inaitwa Miendo Meusi.
Miendo Meusi.
Yeah.
Ni grupu la vijana tu au vipi?
Maki ni group la vijana ambao ni machachari kabisa. Hatuchukui walelemaa. Kwa hiyo tupo leo tunafanya mechi fulani hivi na wadogo wanajiita mabrand. Kwa hiyo tuko hapa tunafanya mechi. Tumewapiga mbili alafu tumewapiga mbili mpaka sasa hivi.
Hongereni sana. Bado sisi hatujakuuliza matokeo, tulitaka tu utambulishe timu yako.
Labda unaweza ukasahau. Labda unaweza ukasahau.
Siwezi kusahau.
Ndio maana nakwambia tumewapiga 2-1. Alafu ndo bado half time ya.
Mmewapiga 2-1. Ah, mchezaji wako anacheza namba ngapi? Upande wa kushoto huko.
Huyo hapa 9.
9.
Yeah, P-Boy 9.
Unamwamini?
Of course, 9 machachari.
Hongera sana. Ya, P-Boy bwana, kumbe ulikuwa unatuficha nyuma ya usanii, kumbe unajua kucheza mpira. Ulianza safari yako ya ball mwaka gani?
Mpira sisi tulianza ku perform zamani, sema muda mwingi tulipeleka kwenye kazi ya muziki. Lakini hapa ni kama tunakumbushia tu, sema pumzi ndo kama hivyo inaturuhusu tuimbe, lakini mpira ndo hamna, pumzi ishaisha.
Ah, bwana, kocha wewe, kocha wa timu, na leo timu yako iko kwenye ushindani. Je, huo ushindani kuna kitu mnashindania au ndio mmekuja tu kuchangamsha damu?
Yeah. Amna, mara nyingi waga tunafanya hivi kwa sababu endapo ukiwa unafanya burudani ya mziki afu unafanya kidogo soka inakuwa inaleta changamoto nzuri sana. Ila hapa tujashindania kitu chochote, zaidi na zaidi ni kwamba tumejitokeza tu tuje kufanya kitu kama hichi, na madogo ndo wametuhitaji sisi. Tukasema okay, twende, lakini tayari madogo wapo kwenye hatari. Wapo kwenye hatari.
Ah, madogo wamepata chuma cha moto.
Chuma cha moto maki ni hatari.
Wamegongwa msumari.
Hivi nasikia tumepiga 2-1.
Misumari ni miwili.
Hiyo si hesabu, refa maana refa nafikiri refa ndo aliwapa hiyo goli kuona tayari hao washikaji ni moto.
Washaanza kuzidiwa.
Ni moto, ya ni moto ya.
Ya, na labda tu turudi kidogo kwa mwamba hapa P-Boy Striker. Tunajua kuna ngoma mbili ambazo umeweka mtandaoni zimetisha sana. Watu wamezikubali. Ya, na watu wategemee nini zaidi kwa mwezi huu wa 5?
Mwezi wa 5 kuna video nyingine ambayo inakuja. Mimi nataka nikumbushie enzi zile tulifanya crew kwenye New Light, lakini kuna muda tulipotea muda mrefu sana tufanye kazi pamoja. So makesho kutwa tutakuwa location mimi Dore na Polite. Ni video ambayo inakuja hapa soon, tutatangaza tarehe ya.
Ya, yaani Polite ni mshikaji wako kweli kokote mpo.
Au huo ni family. Hii ni familia.
Hongera sana. Ya, mbona Dore sijamuona hapa?
Dore uwanjani ndo alifunga goli la pili.
Hongereni sana. Ya, Apolite, uliwaahidi watu kwamba kuna kitu kizito kinakuja, wajiandae kukipokea. Vipi sasa?
Na ni kwamba unajua kudanganya sio jambo nzuri. Hasa hasa katika hili jambo la mziki mashabiki wanakuwa wanakuona kama ndezi fulani hivi. Unakuwa unawachanganya. Kwa hiyo kwa sasa singetaka kuweka wazi kwamba ninatoa nyimbo lini, kwa sababu niliahidi mashabiki nitafanya nyimbo afu nitatoa, lakini kwa sasa sitotaka kuahidi, nataka nikamilishe kazi zangu tayari zishakuwa kabisa full package, nimezikamilisha, afu niwaambie mashabiki natoa nyimbo siku fulani, wewe utakuja.
Natoa nyimbo siku fulani, nyimbo siku fulani, nyimbo siku fulani. Kuliko niseme leo kwamba natoa kesho afu kesho wasione. Inakuwa ajabu. Kwa hiyo sasa hivi sikutaka sana kuzungumzia mambo ya muziki, ila kikubwa ni kwamba mashabiki wawe na mimi, afu mimi nitawatangazia siku fulani mimi nitadondosha kazi kwenye account yangu.
Yeah.
Yeah.
Na pia kuna message ambayo nimeipokea asubuhi. Kuna mtu ananiandikia, bana, tunaomba muulize Polite, tunasikia kwamba ana mpango wa kutoka kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya shooting ya wimbo wake mpya, na ile limekaaje?
Hawaja kukudanganya. Hata nitoke. Nataka nitoke, lakini sitaki kuambia naenda wapi, lakini nataka nitoke. Kuna sehemu naenda kufanya video. So unajua tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo kuna sehemu naenda nafanya video. Alafu nafikiri ndo ama mambo naandaa vitu vyangu kwamba ili vije kutoka. Kwa hiyo naenda kufanya kazi.
Unaenda kufanya kazi. Je, ndo huo wimbo ambao ulikuwa unasema kwamba oh, mimi nataka nije nipindue Singomaza na Biabo Lolo sijui nini vitu kama hivyo, au ndo wenyewe wimbo?
Nyimbo zipo, lakini unajua kuna kufanya video. Nyimbo zipo, lakini watu wanataka nyimbo na video. Hata kama unaweza kuwa na video na una wimbo kabisa audio imeenea, lakini huwezi kutoa tu kiasara tu afu unatoa. Inabidi iwe kwenye mikakati kwamba natoa muziki utaendaje.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Tunataka kujua kwamba huo wimbo ndo huo ambao unakuja kupiku hizo nyimbo mbili ambazo zilitangulia hapo na zimefanya vizuri
Nafikiri nitatoa nyimbo kama tatu hivi.
kwa mkupu.
Yeah, nafikiri kitu kama hicho.
Asewe ni kiboko.
Hamna uboko wote. Mashabiki ni burudani tu.
Ila hongera sana jamani, asanteni kwa muda wenu.
Yeah.
Na hapa kwa pembeni, japokuwa kwamba tunataka kufunga kipindi, lakini kuna swali moja ambalo, kuna message ambayo nilipokea juzi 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 juzi. Kuna mtu ananiambia, bwana, tunaomba muulize P, je, mke wake yupo nyumbani au ndo ametoroka? Tunaomba pia tuambie chochote.
Mke wangu yupo nyumbani. Ya, mke wangu yupo nyumbani ametulia na watoto pale.
Na kuna mtu pia alisema kwamba sababu ya mke wake kutoroka, japokuwa wewe unasema kwamba mke yupo nyumbani, sababu ya mke wake kutoroka, kuna mdada anamsumbua P ambaye ameanza naye mahusiano sasa hivi. Tunaomba basi tuambie.
Mdada yupi? Labda angeniambia ni nani, lakini mimi
Hamna, mimi simjui kwa jina jamani, ni message tu nilitumiwa.
Hamna soko hilo.
Sio kweli?
Na mimi ningekuwa na kibenteni pembeni, basi ningewaambia, ningesema kweli.
Kwa nini?
Lakini ndio hivi au nani?
Sio kibenteni. Sio kibenteni. Ni mdada.
Mdada fulani yuko hapa Nyarugusu.
Mdada fulani, sio kibenteni. Ah, mimi sijui.
Mimi hamna, mimi
Mimi sijui kama yuko Mamtoni, mimi sijui.
sina mtoto ambaye anaishi naye kwenye mahusiano. Tofauti na wife basi.
Haya, tunarudi huku. Jamaa bwana, kuna message tuliipata kwamba oh, sijui mke wako amesafiri na safari yake inaweza ikachukua miaka zaidi na zaidi, lakini pia kuna mahusiano mapya ambayo umeanzisha na suni unatangaza ndoa. Sijui na hili nimekaaje.
Sijui nijibu vipi lakini ndio hivi nitajibu, lazima nitajibu.
Jibu, jibu, jibu ili watu waelewe.
Lakini sijui nijibu vipi kwa sababu kila mtu waga anajisikia mimi nitaongea hivi. Kama wewe hapo si umejisikia kuongea hivi.
Ah, mimi sijajisikia, ni message ambayo nimetumiwa. Kwa hiyo lazima niwaridhishe mashabiki zangu wasikie kwa, yani kwa sikio lao.
Kwamba
Yani wewe ukiongea kwa mdomo wako kwamba ni 1 2 3 ili waelewe vizuri.
amna, unajua kuna maisha tofauti na hii burudani ya muziki. Unajua burudani ya muziki inatuchonganisha sana. Afu watu wanatia maneno maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi sina mwanamke yoyote pembeni ambaye sijui huyu ndo demu wangu, nimepiga naye picha, sijui ameonekana huku, sijui amefanya hichi, amefanya hichi, hayupo. Kwa hiyo watu tuwe na heshima sometimes na vitu vingine.
Heshima ipo lakini hujafunguka.
Hamna, hayupo. Hayupo mwanamke.
Wife amesafiri lakini.
Yeah, ndio amesafiri.
Yeah.
Yeah.
Huyo mwanamke umesema yupo.
Hayupo kabisa.
Okay.
Au yupo?
Amna, mimi nataka kujua kwa sababu
Hayupo. Hayupo. Labda.
kuna watu wanauliza jamani, kuna pia wewe usiingilie mambo. Kuna mtu anauliza kwamba tunataka tujue, na sio mmoja tu, ni watu wengi wanataka wajue, maana ni muda mrefu umekaa kimya, wife toka aondoke mpaka sasa hivi inakaribia sijui mwaka, sijui mwaka na nusu, sijui nini. Unajua wewe
Takriban mwaka na nusu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba siwezi kufunguka.
mwaka na nusu.
Unajua mimi nikishapenda, sikia, nikishapenda huwa napenda kabisa. Afu nikishapenda mwanamke mwingine lazima uwaga sihisi uoga kusema tu kwamba mtamtangaza kwa hapa kwa hapa. Fresh napiga naye picha na post nafanya hivi fresh tu. Kwa sababu nishapenda. Lakini kwa sasa siwezi kuambia watu kwamba kuna mwanamke mwingine Kwa sababu hakuna mtu ambaye nimemtokea kumpenda sana tena sasa hivi. Hayupo.
Yaani nafasi ipo ya wife peke yake.
Of course.
Pia wewe unamsikiaje huyu ndugu yako anaongeaje? Je, unamuelewa au? Maana wewe kwenye miondoko nini kokote kule mnakuwa mko pamoja. Naomba basi utueleweshe na wewe uwe shahidi wa hili.
Mimi niongee kitu kimoja. Nitakachokiongea hapa atakataa kwa sababu anajua mimi na Polite ni familia moja, Pindo Polite.
Ndiyo.
Lakini anachokiongea hapo mimi naona ni kweli kwa sababu sijawahi kutembea na Polite masafa ya mbele huko au huko nani vijiji vya juu, ndio nimkute hapa kasimama anaongea na manzi. Meja sijawahi kuona hicho kitu. Au niona ameposti picha labda hiyo location ya video.
Sasa yeye msanii anaweza akasimama kabisa barabarani na manzi kwa brand yake.
Ndo kama alivyokuambia mtu akipenda afu akupige mkono mtu wako lazima utasimama, uwe mpirani hapo utasimama. Lakini mimi sijawahi kuona.
Ya, mimi naona unachokifanya pia bwana, wewe unamtetea tu. Unafanya kumtetea Polite.
Ndio nilichokiongea hapa, mtaona kama mimi namtetea. Sasa sasa ni vizuri sasa mtafute wale ambao hawa tukiwachimba vizuri watatoboka. Mwaulizie kuhusu Polite.
Sasa tutamuuliza nani? Na kati mwenye ukweli wake ni yeye na wewe, ila sasa yeye ni kama vile anatuficha.
Amekataa. Amna kweli ni ambayo alizungumzia hapo.
Aya, ina maana unataka kutuambia kwamba Polite hajawahi kumchiti shemeji yako?
Asizani. Labda kutana anakuelekea akiniacha huko inawezekana. Lakini sijui na sidhani kama ni kweli.
Ina maana hajawahi kumchiti unavyoamini wewe?
Mimi naamini hivyo kwa sababu sijawahi kumkuta mwanamke mwingine huyo hapa. For sure nakwambia kweli.
Polite, kama kweli wewe ni mwaminifu bwana, hiyo itakuwa ni sawa, lakini kuna mtu hapa ametuma message akasema tukuulize hivi, mbona siku ya birthday ya mke wako hujatokea kumposti na aliyeposti picha ni P-Boy peke yake, ila wewe kufanya hivyo kwa nini?
Yes. Yes, yes. Of course, mimi nampenda Mungu. Hemu watu wajiulize, toka nizaliwe mimi sijawahi kuposti birthday yangu peke yangu. Sijawahi kuposti. Hao watu washawahi kuona nimeweka birthday yangu. Hayupo mtu yeyote. Sasa usishangae kwamba mimi nimeshindwa kumposti. Labda unajua katika mahusiano kuna vitu fulani hakukosagi ugomvi. Sio tu kwamba hatupendani, kuna maugomvi ugomvi fulani fulani yanakuaga. Yanaweza kakaa kwa siku moja, siku mbili, lakini siku ya tatu mkawa fresh, mkaendelea tu.
Sawa, sisi tunataka kujua kwa nini na kwa nini.
Raundi ya birthday walikuwa hapo fresh.
Labda kulikuwa chokochoko fulani.
Hamna chokochoko haziwezi kufanya usimuishe hata kwa kopa.
Unajua mahasira, unajua kila mtu
Unaweka hata kopa jekundu basi kuliko kuweka kopa la kijani.
Bana, kuna mahasira hasira binadamu, kibinadamu kila mtu anakuwaga na hasira zake. Mtu anakuwaga na hasira tu kwamba lakini sio tu kwamba namuacha au simpendi, ila kanichukiza kwa muda huo. Ikiwa na hasira, lakini sikumaanisha tu kwamba nilikuwa na hasira, labda kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yapo, lakini isiyo sababu tu kwamba sijamposti. Nampenda hivyo.
Unampenda hivyo hivyo hata kama hujamposti.
Au wewe unasemaje?
Mpenzi mtazamaji wa Side TV, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nyuma ya kamera yuko mwamba ambaye anaitwa Justin na aliyeshikilia mic hapa anaitwa Beatrice, wengi wanapenda kumuita Super Woman. Usisahau ku like, ku comment, ku subscribe channel yetu ya Side TV. Bye.